Karibuni Upupu Podcast, usisahau kusubscribe kwa sababu uchambuzi huu utakuwa unakuja hapa mara kwa mara. Leo moja kati ya vitu ambavyo tunavidiscuss hapa ni pamoja na show ambayo ameifanya Harmonize pale Ruangwa kwenye kampeni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na story ambayo imezua gumzo ni ile ambayo imeonekana Harmonize ana perform wimbo wa Diamond, Namleta. Namleta Raisi. Of course wote tunafahamu ni ngoma ambayo Diamond yeye ndo ameimba na amekuwa akiitumia hiyo kumpandisha Mheshimiwa Rais jukwani. Mimi najiuliza maswali kadhaa kwenye kile ambacho kimefanyika pale Ruangwa kwa Harmonize kuperform wimbo wa Diamond. Kuna athari na faida zake. Athari zake ni zipi? Tuanze na hasara. Harmonize ametumia wimbo wa Diamond, kama kweli wimbo ule ni wa Diamond, kwa sababu inawezekana pengine ni wimbo wa chama, Diamond amepewa tu aimbe, lakini kwa experience yangu natambua kabisa Diamond ule wimbo ni wake, na hata ukiangalia upo kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo una haki zote za kutumiwa na WCB. Harmonize anautumia wimbo ule kwenye jukwaa la kampeni. Kisheria, kibiashara, lile ni kosa na ana uwezo wa kulipishwa pesa yoyote ambayo msanii mwenzake ama msanii husika ambaye anamiliki wa wimbo anahitaji. Unapoperform wimbo wa msanii mwingine jukwaani, kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye ananiambia, mbona wasanii wengi tu unakuta wanaenda sehemu wanaperform ngoma za watu. It's okay, wanaenda wanaperform, lakini once mwenye wimbo akisema ashughulike naye kisheria, huyo mtu ana uwezo wa kupigwa faini na akatoa pesa, akalipa pesa nzuri tu, kwa sababu wewe una perform ama unatumia wimbo wa mtu kwenye jukwaa ambalo umelipwa pesa. Yaani kuna pesa umelipwa ili uweze kuperform kwenye stage. Unatumia kazi ya sanaa ya mtu huenda bila ruhusa yake, alafu wewe umelipwa pesa. Sasa wewe unatumiaje hiyo wimbo wa mtu alafu wakati yeye pia hiyo huo wimbo amekuwa akiutumia kwenye biashara zake? So kwa namna moja au nyingine, kwa kufanya hivyo, msanii anayetumia kazi ya sanaa ya msanii mwingine ana uwezo wa kuua biashara ya mtu mwingine. Ukweli ni kwamba kampeni bado zinaendelea na Diamond ndo amekuwa akiutumia zaidi wimbo ule na ameutumia kumpandisha Mheshimiwa Rais. What if CCM wakaona haina tena haja ya kumuita Diamond kwa sababu wimbo pendwa labda wa kampeni ambao ameutunga Diamond una uwezo wa kuimbwa na Harmonize. Harmonize akatumika kwenye matamasha mengi. Diamond hajakosa pesa hapo. Na the matter of fact, ukizingatia maybe Diamond demand yake ni kubwa, pesa yake ni kubwa kuliko ambayo Harmonize analipwa. Let's say, nachukulia mfano, Diamond yeye anapokea milioni 100 kwenye kila show moja. Harmonize analipwa labda milioni 50. Leo hii inaonekana Harmonize ana uwezo wa kufanya wimbo ule ambao Diamond pia ameufanya. Nani anatamani kutoa pesa? Hayupo. Lakini vile vile wewe unatumia kazi ya mtu bila ruhusa, hata kama kampeni zingekuwa zimeisha, unapotumia kazi ya mtu bila ruhusa na tena kwa kuperform kwenye majukwaa ya pesa, manake ni kwamba umetumia ushawishi wa wimbo wa mtu. Kwa hiyo kuna namna pesa ambayo umelipwa kwenye hiyo show, wewe unapaswa pia kuipeleka kwa mwenye mali, kwa sababu wewe umetumia wimbo huo na inawezekana umeutumia kwa sababu ya demand yake imekuwa kubwa. Kwa kuna watu wakawa wanazungumza mengi kidogo hapo. Oh, kuna ni upendo tu wa kaka na mdogo wake na nini, mdogo wake na kaka. Lakini tuangalie, je, kweli kuna upendo huo behind the scene huko wa Diamond pamoja na Harmonize? Tunafahamu namna ambavyo Harmonize aliachana na WCB by that time, zile quarrels, ups and downs zilizotokea, wana upendo huo hao au Harmonize ametumia ili kujipa maslahi yeye binafsi? Sasa hii nimeizungumza kwenye upande mmoja wa kibiashara kwamba haitakiwi na ni mbaya, kwa sababu msanii husika akienda kuripoti kwenye maeneo husika, huyu msanii ambaye ametumia kazi ya sanaa ana kesi ya kujibu, kwa sababu ametumia kazi ya sanaa ya mtu ambaye yeye bado yupo Na huo wimbo ni latest, unaendelea kutumika sokoni. Hiyo kwenye upande wa kibiashara. Kwa hiyo msanii anaweza akajikuta anaingia kwenye matatizo, anaingia matatizoni na kutoa pesa nyingi kwa kutokuwa smart, labda kwa sababu ya vibe ama kwa sababu ya shinikizo la mtu amekwambia uperform wimbo wa mtu. Nimesikia hiyo kauli pale kwenye jukwaa, Harmonize, haya imba wimbo wa Mlete na Mleta. Harmonize akaimba, lakini anaruhusa kutoka kwa mwenye wimbo ambaye ndo mmiliki halali wa kazi hiyo ya sanaa. Upande huo wa kwanza. Upande wa pili, ukitazama vizuri unagundua kwamba hata Harmonize ambavyo ametumia wimbo huu wanamleta wa Diamond, unagundua ni kama vile Harmonize hawezi kufanya mziki peke yake bila backup ya Diamond Platnumz. Naizungumza hiyo kwa fact. Hivi recent kumekuwa na ukimya kidogo wa Harmonize kwenye game. Ukimya wake sio kwamba arekodi, sio kwamba atoe ngoma, lakini inawezekana target zilikuwa ziko tofauti. Akitoa ngoma haziendi, hazifanyi vizuri. Hata unaona zile spotlight ambazo Harmonize alikuwa nazo before, sasa hivi zilikuwa hazipo. So tunafahamu kwa pamoja namna ambavyo Harmonize amekuwa akimtumia sana Diamond ili aweze kuzungumzwa kwenye industry, na ameifanya hivyo since ametoka WCB. Sio tu Harmonize, wasanii wengi wamekuwa ndo mtindo wao, kiasi mpaka Diamond amekuwa akikasirika wakati mwingine. Kwa hiyo hata hiki ambacho leo amekifanya inawezekana ni mipango ya kibiashara ama mipango yake binafsi ya kuona kwamba vyombo vya habari wa Tanzania wanamzungumza tena, kwa sababu hapa kati hakuzungumzwa kwa mengi. Anakuja na hiki watu wamekausha, kaja sijui na issue za wanawake huyu na huyu, watu wamekausha, hazitembei. Lakini leo unaweza ukaona namna ambavyo Harmonize ameimba tu wimbo wa Diamond Platnumz na stories zilivyokuwa kubwa katika maeneo tofauti. So huo ni upande mwingine, na nimekuwa nikiwaza hiyo kwamba Harmonize hawezi kufanya mziki bila Diamond. Kwa nini kila anapo na sio yeye tu, wasanii wengi kila wanapo drop, wanapotaka kurudi huwa wanapambana sana kumtumia Diamond kama jiwe hivi la kurudia kwenye mziki. Sasa swali langu mimi lilikuwa moja tu. Hii itakuwa mpaka lini? Yaani Harmonize atamtegemea Diamond mpaka lini? Kwa sababu itafika wakati Diamond ni binadamu, tunaweza tukawa naye duniani ama tusiwe naye. Kwa hiyo so what after that? Ama okay, nachotamani ni kuona Harmonize anasimama stand alone, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe awe chanzo cha habari, awe chanzo cha kushine, awe chanzo wa vyote, kwa sababu alijipa huo ukubwa na kwa nafasi aliyokuwa nayo anapaswa na deserve yeye kuwa chanzo, na ikiwezekana wasanii wengine wamtumie yeye kufanikiwa kama ambavyo Diamond amekuwa akitumika kwa kusemwa, kwa kusifiwa, watu wanafanikiwa kwenye maisha. Kwa hivyo isiwe kila kitu Diamond, isiwe nikitaka kurudi kwenye game namtumia Diamond, nikitaka kuongelewa Diamond. Mwisho wa siku inapoteza ile credibility ya msanii. Watu wanaona sasa okay, wewe ni mtu wa mbeleko, ama like okay, so kuna wengine wakawa wanasema ni copy ya Diamond, Harmonize ni copy ya Diamond. Ni kitu kibaya kwenye game kama msanii ambao unatamani kukua na kufika mbali zaidi. Hupaswi kutajwa kuwa kama copy ya msanii fulani. Tena mbaya zaidi, huyo msanii alitajwa kuwa mpinzani wako. Sijui kama inaeleweka jamani. So nimezieleza kwenye aspect hizi mbili. Nimeizungumza kibiashara inavyoweza kuleta matatizo ya Harmonize, ana uwezo wa kulipishwa pesa kwa sababu katumia kazi ya sanaa ya mtu mwingine, inawezekana bila ruhusa, labda kuwe na ruhusa maalum, na kama ni wimbo wa Diamond na copyright zote ni za kwake, Diamond ana uwezo wa kufanya hivyo. Kama wimbo ni wa Toti sijui ama wimbo wa Chama, basi Harmonize ana ruhusa ya kutumia wimbo. Na kama wimbo ni wa Chama, Harmonize ana uwezo wa kutumia bila changamoto yoyote. Mimi swali langu litabaki kuwa moja tu, ni nani ana deserve kumpandisha Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa kwa namna ambavyo tumewasikiliza wote hawa wawili. Utaniandikia hapo chini kwenye comment ya Upupu Podcast, lakini vile vile Tuendelee kukumbushana tu kwamba hivi vitu ambavyo tunavizungumza hapa tunazungumza kwa ajili ya kujenga na sio kwa namna nyingine yoyote ile. So mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia na kuitazama Upupu Podcast. Tafadhali sana usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare. Huko ndiko ambako tutakuwa tunakutana na watu wengine wapya. Tutakuwa tuna chati pamoja hapa. Ukiwa na maoni yoyote usisite kuniandikia hapo chini. Asante sana kwa kunitazama na nakutakia wakati mwema. Uchambuzi mwingine utakujia hivi karibuni kupitia Upupu Podcast.